Katika sehemu ya pili. Ndugu zangu mliojumuika pamoja na sisi, mabibi na mabwana, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia uhai na uzima na kutuwezesha kwa mara nyingine tena kukutana katika hitma hii ya kumwombea mzee wetu aliyetangulia mbele ya haki. Nimewajibika kusimama ili kutoa shukrani zangu. Mambo tuliyofanyiwa ni makubwa sana, tuna wajibu wa kushukuru. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwanza, mara ya mwisho nilivyozungumza kuna watu na taasisi sikuzitaja. Basi leo nichukue fursa hii kwanza kuishukuru kamati ya mazishi ya Tanzania Bara. Baada ya msiba tokea inatangazwa, walichukua jukumu lote la kuhakikisha mambo yote ya kiserikali na yale ya kutusaidia sisi familia wanayafanya, na wameyafanya kwa ufanisi mkubwa. Namshukuru mwenyekiti wa kamati, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na timu yake yote kwa kazi kubwa walioifanya pale Dar es Salaam. Tumeanza nyumbani kwetu marehemu kwa marehemu Mikocheni mpaka kwenda kumsalia marehemu katika msikiti wa BAKWATA na pale uwanja wa Taifa katika kuaga na hatimaye kusafirisha kuja mpaka Zanzibar. Kazi yote imefanywa na ile kamati. Tunawashukuru sana, peke yetu tusingeyaweza yale. Lakini pili ni mshukuru makamu wa pili wa rais kama mwenyekiti wa kamati ya mazishi kwa Zanzibar. Toka mwili umefika na wao kwa upande wa huku wa Zanzibar, masuala yote ya kiserikali wameyafanya wao mpaka tumeenda kumhifadhi mzee wetu kwa salama siku ya Jumamosi. Nanyi tunasema tunakushukuruni sana makamu wa pili kwa kazi kubwa mlioifanya, asanteni sana. Tatu, nishukuru ofisi ya Mufti. Alhamdulillah, kidini wameibeba wao shughuli hii, wametusaidia, wameiratibu, wamehakikisha mambo yote ya kidini yanakwenda sawa sawa. Namshukuru sana Mufti wa Zanzibar pamoja na timu yake yote kwa kutusaidia kuikamilisha kazi ya kumhifadhi mzee wetu. Lakini pia kuna baraza la ulama, alhamdulillah, nakushukuruni sana, mmefanya kazi kubwa, mmetusaidia mno, na bila kumsahau ndani ya baraza hilo Sheikh Bopar, Allah jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la khair. Vile vile nisisahau kuwashukuru au kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Leo tuko hapa katika hitma hii ambayo imeandaliwa si na familia bali na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wameona waje wafanye hitma, wakajikusanya kama serikali wakaandaa. Mimi nimekuja kama mwalikwa tu leo hapa. Kwa hivyo ninashukuru sana makamu wa pili na timu yako yote kwa kuona umuhimu wa kuja kumwombea dua mzee wetu. Tunasema asanteni sana, na hili tunalishukuru kwa dhati. Kipekee mwisho, lakini si kwa umuhimu, niwashukuru wananchi wote wa bara na visiwani kwa kuja kumwombea mzazi wangu hapa Zanzibar. Leo hii sijui ni hitma ya ngapi, maana misikiti mingi wanafanya hitma. Nimekuwa nikipata message, nimekuwa nikipigiwa message, misikiti hii, misikiti hii, kila pahali hitma zinafanywa. Si Zanzibar tu, hata bara, Tabora, Shinyanga, Tanga, Lushoto, hata nje ya nchi, Kenya, wapi, tunapata taarifa kwamba wanamfanyia hitma, wanamfanyia dua mzazi wetu. Tunasema kwa kweli mmetufariji sana. Kwa hivyo nimeona ninawajibika kusimama kutoa shukrani zangu kwa wale wote waliohudhuria. Tokea tumepokea taarifa msiba, wamekuja nyumbani kule Mikocheni, wamekuja nyumbani hapo Bweleo, wamekuja makaburini, wamekuja misikitini. Alhamdulillah, Tunasema tumepata faraja kubwa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Baada ya kusema hayo, sasa nataka niseme moja tu, nisichukue muda wenu mwingi. Nini tulichojifunza kutoka kwa marehemu mzee wetu? Mimi binafsi nina mengi sana niliyojifunza, lakini ningependa kusema matatu tu kwa sababu ya muda. La kwanza ni subira. Mzee wetu huyu alikuwa na subira kubwa, na hatuwezi sisi au mimi nikasema ninaweza nikawa na subira kama yake. Mwenyezi Mungu kampa karama hiyo, alikuwa na subira nyingi. Nitakupeni mfano. Waliozungumza kuhusu mzee Mwinyi wote alisema yeye ndio aliyeleta mageuzi katika nchi yetu hii, Unguja, Zanzibar na bara, mageuzi ya kisiasa na mageuzi ya kiuchumi. Katika mageuzi ya siasa, yeye ndo alioleta mfumo wa vyama vingi. Kwenye uchumi huku aliruhusu mfumo wa uchumi huria, lakini si uchumi peke yake, ndani yake kulikuwa kuna uhuru wa vyombo vya habari na kadhalika. Lakini kama kuna watu waliomsema vibaya ni wale wale aliowapa uhuru. Aliandikwa hapa na magazeti, alisemwa na ma TV, alisemwa na hawa kwa mambo ambayo mara nyingi yalikuwa ni ya kutungwa. Lakini mie binafsi sijawahi kumuona akijibu wala sijawahi kumuona kwenye jukwaa la siasa akimsema mtu katika jukwaa la siasa. Alisubiri. Mimi nasema tumejifunza na sisi kusubiri, japo hatutokuwa kama yeye, lakini moja ya fundisho tuliolipata ni subira. Namshukuru mzee wangu kwa kutupa mafunzo mema. Alivyokuwa Uingereza akiumwa, kuna wakati aliwaambia waliokuwa naye kule kwamba jamani, mimi naona kwa hali ilivyo nirudisheni nyumbani sasa. Na baadaye madaktari wake wakakubaliana na hilo. Lakini moja katika maneno aliyotuambia, aliowaambia wale ambao walikuwa wamefuatana nao kule, anasema nikifika tu nyumbani nipelekeni Zanzibar. Wengine tulifahamu kwamba alikuwa anakusudia akifariki, akifa anatakia afie Zanzibar. Sema tukifika nipelekeni Zanzibar. Maneno hayo aliyarudia, hakumalizia kule Uingereza. Alipofika Dar es Salaam, mimi nilikwenda kumuona na wenzangu wapo, alikuwa akirudia mara kwa mara, nipelekeni Zanzibar, nipelekeni Zanzibar. Hatukuweza kumleta kwa sababu alikuwa anapata huduma katika hospitali ile ya Mzena ambayo huku asingeweza kupata. Kwa hivyo tukamsihi, basi ngoja ukipata nafuu tutakupeleka Zanzibar. Mwenyezi Mungu akamchukua. Kwa hivyo kuna mengi yalisemwa katika mitandao kuhusu usia aloutoa. Ndugu zangu, usia mtu humpa, hutoa kwa familia yake, si kwa watu wengine. Sie ndo tunajua alichohusia. Lakini nasema yote yaliyosemwa tunavumilia, tutasubiri. Na si hayo tu, yatasemwa mengi. Na mimi nawaomba ndugu zangu hawa, kuna mengine yatakayosemwa ambayo naelengwa ni mie. Kwa hivyo na wao wawe na subira, kwa sababu sitoachwa na familia yangu, tutaunganishwa humo humo. Kinachotakiwa ni subira. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atupe subira. Ndugu zangu, la pili nalotaka kusema kuhusu mzazi wangu ni unyenyekevu. Wamesema wengi walionitangulia kuhusu unyenyekevu. Mie binafsi si vizuri kumsifu mtu mzazi wako, lakini nasema sijawahi kuona mtu mnyenyekevu kama mzazi wangu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hulka yake na tabia yake, alikuwa anamheshimu kila mtu. Mashehe ndio rafiki zake, masharifu yuko karibu nao, watu wa serikali anawaheshimu sana, mpaka watoto. Kuna vijana wadogo wadogo miaka 20, 25, 30 wanakwenda pale wanakaa naye masaa, mpaka mimi huwa najiuliza, hivi hawa vijana huwa wanasema naye nini? Na wao wanasema, mzee Mwinyi si rafiki yetu.
Ana rafiki mpaka watoto wadogo. Mashehe hawa ndo alhamdulillah. Basi huyo ndio Mzee Mwinyi, unyenyekevu. Mie mwanawe wa kumzaa, wallahi ladhim, nilikuwa nikienda nyumbani kwake hanisalimii, lazima asimame. Atasimama alipokaa, ananipa heshima yangu ya wadhifa wangu. Kwa mimi si ndo alonizaa, yeye si ndo mzazi wangu, angeweza kukaa chini asema wewe mwanangu. Hafanyi hivyo. Mtu yoyote atakayekuja na wadhifa wowote atasimama. Na yeye kama ningekuwa ni mtu ambaye hajawahi kufikia nafasi ya urais, ningesema anatoa na kashakuwa rais, hakuna wadhifa zaidi ya urais katika dunia hii. Lakini wakija marais wenzake, wakija mawaziri wakuu, wakija mawaziri, husimama kwa heshima. Pamoja na kwamba katangulia yeye kuwa rais, pamoja na kwamba kawapita kwa umri wote. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na sisi tuwe tuna unyenyekevu wa namna hiyo. La mwisho ni mahusiano. Mahusiano na watu. Nimesema hapa, alikuwa wazee wenzake yuko karibu nao, vijana yuko karibu nao, mpaka watoto yuko karibu nao. Alikuwa na mahusiano mazuri sana na kila mtu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe na sisi tuwe na mahusiano mazuri na kila mtu. Ndugu zangu, nimesema haya kwa sababu toka tumeanza kumwaga mzee wetu wamesema watu wengine, mimi sikusema, na nikahisi nina deni la kusema japo maneno machache. Namwomba Mwenyezi Mungu amlaze mzee wetu mahali pema peponi, amsamehe madhambi yake, na kipekee nichukue fursa hii ni kushukuruni ndugu zangu nyote. Hakuna faraja ya mtoto kuipata mzee wake anapotangulia kama kupata msaada, kupata heshima, kupata watu wengi kiasi hichi mkawa pamoja na sisi. Mmetufariji mno. Tunasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa shukurani hizo na maneno hayo ya busara na hekima. Inshallah Mwenyezi